John Heche ametoa ujumbe mzito kweli kweli kwa Watanzania na serikali kuhusiana na tukio la Humphrey Polepole kutekwa jana usiku. Amemposti Polepole na kuandika ujumbe ufuatao. Amesema kwamba kukosoa serikali sio jinai, kukosoa mienendo ya serikali na uongozi sio kosa lolote kwenye nchi hii. Hatukubaliani na utekaji na utesaji wa Watanzania kwa kisingizio kwamba wanakosoa serikali ya Rais Samia. Nawakumbusha hawa watekaji kwamba juzi Polepole alikuwa kiongozi mwandamizi kwenye serikali ya Magufuli. Hakuna ambaye angeamini kwamba miaka 3 baadaye atakuwa anawindwa kama swara. Power of transit. Enyi watu mnaoteka, muda sio mrefu mtajuta kwa nini mlifanya hivi, na hao wanaowatuma furaha zenu sasa zitakuwa vilio baadaye. Watanzania amkeni, hakuna aliyesalama. Mwachieni Polepole na viongozi wetu wote haraka. Huyu ni John Heche, huu ni ujumbe wake juu ya tukio la Humphrey Polepole kutekwa mpaka wakati huu hajulikani ilipo, na serikali imetoa tamko ambalo wananchi wengi na Watanzania hawajakubaliana nalo namna barua hile ya polisi ilivyotolewa. Bila shaka tuendelee kusikilizia nini kinajiri, lakini watu mbalimbali mashuhuri na viongozi mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao juu ya utekaji uliofanyika hii leo kwa Humphrey Polepole ambaye alikuwa kiongozi mwandamizi kwenye serikali ya John Pombe Magufuli, lakini pia mara mwisho alikuwa ni balozi wa Cuba.